Unabembeleza mke wako, mke wangu kaniacha. Mtoto wa kiume nini bwana? Wewe ukisikia hata mtu wa mwanaume agombee mtoto. Sikutaki, ambe basi mama nenda. Koma, ambe naacho naenda kutafuta mwingine. Mtoto agombewi. Mwanaume mwenye kizazi lakini.
Kwa kumalizia, kuna kitu kidogo ligusia hapo kwamba swala la misumari. Hivi unaamini ile swala la misumari lipo kwenye mpira?
Ndio maana Mayele angelalamika. Kidogo atakuondoka ugomvi, eh? Kama umemzaa bwana, mpira fair unakoaje? Ukitaka kweli watoto wanatafuta maisha, waache wakatafute mpira. Kwa bwana miba zipo, umeona? Kama sisi leo tunazungumzia Kramo. Kaja tu hapa hata mechi moja hatujamuona. Kila siku anaumwa anaumwa mpaka leo. Mchezaji wetu yani kawika lakini hatumuoni, ndio maana safari hatuongei. Tumechukua watoto wasio na majina. Wao wenye majina waache. Wenzetu wachawi, yani miba zipo.
Kwa
Yaani unavyoona hapo, si ndio vile vile. Una 200 unachangia nini vile mpaka tunajenga pale.
mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda mpaka tunafika hapa. Sasa wewe timu kama kwa nini sisi tusimalize frame zetu hizi?
Kwa hiyo mara nyingine ikitokea tumepata bahati ya kuja Bagamoyo, tutafika ofisini hapo.
Hili ndio tawi kubwa na ndio malengo yetu. Yaani mpaka sasa kuna vitu tu kani performance ya timu ndio ilikuwa inatukwamisha. Lakini ingekuwepo kama morali yetu ya mwanzo, yaani hapo ungekuta paka gorofa. Malengo hapa gorofa mjomba.
Na mtalijenga sasa hivi.
Wewe ngoja, wewe subiri. Mwenyekiti sikarudi, atakuja hapa. Mo sio ng'ombe, yani Mo Dewji. Kisikia Mo Dewji, yani sio Dewji, bosi mmoja tu Afrika.
Ndio.
Godoro ukinunua unalalia miaka 10. Mo energy kidogo tayari umetupa unataka nyingine. Kwa nini mtu asio bosi? Ndio bosi wa timu mjomba. Tajiri unataka kwenye magodoro mjomba. Tajiri unataka kwenye vitu vidogo vidogo hivi vya kula. Mara mkonya juisi umetupa, lete nyingine. Godoro miaka 10 mjomba, una 300,000 miaka 10. Leo.
Yes, bwana mambo vipi mzee?
Bwana baridi.
Baridi kama hali ya hewa ambavyo iko hapa Bagamoyo, lakini naona umepoa sana.
Yani kupoa kulingana na harakati za maisha mwanangu. Nafika kipindi miaka iliyopita unaona kabisa yani kwa unavyoipenda Simba na matukio yanayotokea kama sote ziko leo au kesho.
Una maana gani unavyosema hivyo mzee? Mbona unanitisha?
Yani ilikuwa inatupeleka pabaya, lakini kwa usajili huu mwaka huu mjomba, tunakula bata.
Usajili upi huo? Hebu niambie usajili ambao wewe unakufanya sasa hivi usiwaze.
Usajili kwanza sio majina. Sawa. Usajili watu wamesajili kwa ajili ya timu. Sio usajili kwamba bwana unamjua mtu fulani kutoka Bukoba, haina hiyo. Wamesajiliwa vijana kuja kufanya kazi. So bwana tumsubiri faza fulani, hapana yani. Unaona? Watoto ndio wakutumwa, wazee wa kukaa chini kumalizia vitu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa ukisikia bwana timu na mafaza wengi ujue watumaji wengi, wafanya kazi kidogo. Hata serikali inaongozwa na vijana mjomba.
Soma veterani. Bana kuna hao wanasajili kwa majina kwamba bana sijui huyu yuko wapi, akina nani hao mzee, hebu nipitishe hapo.
Bwana kuna watu wanasajili ili mradi kuikomoa timu fulani. Lakini sisi tunasajili kwa sababu ya kuimarisha timu.
Timu ipi hiyo nakomolewa?
Si Simba. Yani kuna watu wanasajili kwa ajili bwana Simba ndio star wao. Unajua kuna kitu kibaya siku zote kama kumtongoza mke wako. Mke wako mnaelewana tu, bwana vipi leo? Bwana safi. Lakini wenzetu bwana wanaanza kutengeneza wake zao, bwana unajua bwana tukaa yeye maneno asio na nini, hapana iko hivyo. Mke wako bwana vipi? Mnasi kama ukiangalia wachezaji wetu waliochukua, tushazaa nao mapacha kibao nini, kwa tushajua undani wote yani. Kwa hiyo wao wanachukua nini? Makapi yetu yani.
Yenu. Lakini hayo makapi ndio kuna kipindi alikufanya kuwa bora, huoni kwamba unaongezea nguvu hawa wapinzani?
Hata mwenyekiti bila watendaji hawezi kuwa bora. Ujue wewe unakuwa na jina tu, lakini watendaji wapo huko, utasikia katibu, sijui kiongozi gani nini, lakini wewe jina unapata wewe.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Una maana gani?
Tunapigwa tano, yeye yupo huyo star.
Mbona usema yeye alichangia zile tano?
Yaani zile tano na yeye yupo. Yaani star kama angekuwepo tungesema kweli star bwana hakuwepo. Tunapigwa tano, star yupo. Na watu wote wameenea.
2-1.
2-1 yeye yupo. Sasa star hata kulia ajali ya star gani wewe? Tena star tena hakuna. Sasa unachotaka watoto wa kazi. Na safari hii kila aliyosajiliwa ana cheti chake cha shule. Bwana vipi? Hatutaki kuongopa miaka. Wewe bwana cheti chako hakijakamilika, haya kaa pembeni. Wazee wote hata sasa hizi ukipotelewa na babu yako nenda wapi? Jangwani. Usitafute mtaani mjomba. Babu yako kapotea, wewe nenda moja kwa moja. Bwana hapa hodi.
Utamkuta tu ana akipigwa nini pale rangi, utasikia katoka Nigeria, kumbe kibabu kimetoka Bagamoyo.
Bagamoyo hii tuliokuwepo.
Unajua mjomba.
Bana, hizi sajili zitakupa jeuri sana katika hizi sajili ambazo mmezifanya.
Usajili kamari. Usajili kamari kama kubeti, lakini inachokuja kuniaminisha, unajua mpira wa Tanzania, mpira hata wachezaji wanashawishiana, bwana ile mechi tukafanya hivi, lakini ukichukua wachezaji alafu na wale wanajuana wakatoka, watoto wamekuja kutafuta hela, sio kushikana mabega mjomba.
Kama kubeti.
Bana wewe dakika tatu uwezi, basi kuna mtoto mwingine yuko chekechea huko anaingia. Yeye kaja kutafuta hela. Sasa ukitaka ustaa kaa pembeni. Hata timu yani lazima muwe mchanganyiko.
Bana, wanasema kijiji hakikosi wazee. Wazee umewaondoa, sasa hivi ni vijana watupu. Hii haiwezi kuja kuathiri katika harakati zenu za msimu ujao.
Wazee akina Shabalala wapo. Ndio wazee ujue. Shabalala lakini mwenye yani yuko hivyo unamuona kama kijana, lakini sisi tunasema mzee. Utasikia tu oya. Oya kaba huyo. Hapo pita hapo. Ujue ndio show inaisha hiyo. Wazee sisi tumebakisha wawili. Kila kijiji lazima kuwe na wazee. Kwa mdomo kata ulo, leo unafuta sura, kesho mgongo.
Bana, hapa Bagamoyo ananichanganya kweli yani. Hebu urudie msemo ambao umesema alafu uwaambie wana Simba Fans TV ume maana gani?
Jomba mdomo kata ulo, leo kichwa, kesho tako. Taulo hilo moja.
Bana, hiyo ndo ladha kutoka kwa mashabiki ambao wanaizungumzia Simba yao, lakini ni kwa yale ambayo ni mazuri. Msimu ujao Simba yako unaiona wapi?
Msimu ujao mimi ukiniuliza kama Simba unaambua hakuna.
Nataka uzungumze mpira, sio kama Simba.
Nazungumza mpira kwa mashabiki. Na tukifika kwenye mpira usajili ni kamari. Sisi leo kutuuliza wana Simba, yani hata msajili naye tutakwambia yule hatari. Lakini sisi sasa hivi tunachosubiri game uwanjani, usajili tumemaliza. Tunatarajia matokeo mazuri kwa usajili huu. Miaka iliyopita tulikalili, kuna nani hapa, kuna nani hapa, hapana. Sababu wachezaji wetu wapya na kikosi kipya, tunategemea mpira mzuri na tumesajili. Mambo mengine yatokee tu, yanaweza kutokea, lakini sisi kwa imani ya timu yetu, viongozi safari wametufurahisha sana, sio kidogo.
Wamefurahisha hasa kwenye yapi na yapi?
Yaani kwa usajili wote aliofanya. Usajili wote mimi naona
Kwani hamlikuwa hamfanyi usajili misimu iliyopita?
usajili ulikuwa mwingi wa siasa. Mara tumeletewa Manzoki kaja kwenye kikao, mara hivi afa na kesho tumuone, Lakini sasa hivi tunaona kweli mtu kidogo kakaa kwenye peji. Sio ule usajili oh bwana mtu kaja kwenye kampeni kaondoka, hakuna. Unaona? Safari usajili unaona kabisa watoto kweli. Mtoto anashuka juu ya mnazi na kweli mpira uko wapi? Lakini sio kwenye siasa, tupo kwenye siasa mwaka huu. Ndio maana bosi karudi mjomba.
Boss karudi.
Wewe ukisikia bwana usiseme Bagamoyo kuna njaa, sema nyumba iliyofikia ina njaa. Utakuta vipolo kwenye mashimo ujue. Wewe utasema mimi nyumba, sema nyumba niliyofikia ina njaa. Bosi karudi mjomba.
Kwa hiyo sasa hivi yani mnanenepa wana Simba.
Sio kidogo. Mwendo kula bata, mchele, unaona. Unaagiza tu. Mjomba, si hakuna kitu tulichopata tabu, tumejenga tawi kwa shida. Tunafungua tawi letu ndio utawala unatoka.
Zipi hizo? Shida hizo hizo zipi?
Mzee Mode uje anatoka kwenye wenyekiti, si ndio tunafungua tawi. Lakini hata hivyo tulikuwa tupoi. Hivyo hivyo unaona kama vile ile ofisi ujue, ofisi ya tawi. Tumepambana vile vile bila kujali harakati zetu za timu ziko vibaya, lakini watu hivyo hivyo.
Kwamba iwe jua iwe mvua,
Iwe mvua, chizi haponi anapata nafuu tu. Lakini upendo ni ule ule wa timu yetu. Yaani unavyoona hapo, si ndio vile vile. Una 200 unachangia nini vile mpaka tunajenga pale.
mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda mpaka tunafika hapa. Sasa wewe timu kama kwa nini sisi tusimalize frame zetu hizi?
Kwa hiyo mara nyingine ikitokea tumepata bahati ya kuja Bagamoyo, tutafika ofisini hapo.
Hili ndio tawi kubwa na ndio malengo yetu. Yaani mpaka sasa kuna vitu tu kani performance ya timu ndio ilikuwa inatukwamisha. Lakini ingekuwepo kama morali yetu ya mwanzo, yaani hapo ungekuta paka gorofa. Malengo hapa gorofa mjomba.
Na mtalijenga sasa hivi.
Wewe ngoja, wewe subiri. Mwenyekiti sikarudi, atakuja hapa. Atakuja kuuliza bwana Bagamoyo,
Bwana Mo. Bwana Mo au mwenyekiti upi?
Si ndio Deuji? Mo sio ng'ombe, yani Mo Dewji. Kisikia Mo Dewji, yani sio Deuji. Bosi mmoja tu Afrika.
Ndio.
Godoro ukinunua unalalia miaka 10. Umeona energy kidogo tayari umetupa, unataka nyingine. Kwa nini mtu asio bosi? Ndio bosi wa timu mjomba. Tajiri unatoka kwenye magodoro mjomba. Tajiri unatoka kwenye vitu vidogo vidogo hivi vya kula. Mara mkunywa juisi umetupa, lete nyingine. Godoro miaka 10 mjomba, una 300,000 miaka 10. Leo
Bana Shabani, hii ndio Bagamoyo bana, na nimefurahi kweli. Lakini hebu nataka uning'ate sikio kidogo. Katika hawa vijana ambao umewasifia kweli kweli, ni kijana yupi ambaye yani wewe kila ukilala ukiamka unamuota yeye kwamba huyu msimu ujao atatufanya tutembee vifua mbele?
Siri yako. Simu yangu baada ya kuona wale wachezaji imepasuka kiani, kila mchezaji pale. Sio mmoja. Ndio maana kwamba bosi kama unafikiri mmoja.
Kwa hiyo wote.
Hata kaleta masiala kwa vunde, yani kuna makaburi hapo kwa vunde makaburi ujue. Yaani sio nini, sio kwamba mmoja pale. Sasa kuna kama jamaa yule striker yule. Alikujaga Bagamoyo hapo kwenye matofali ya inchi 6 asubuhi anapiga vichwa matofali ya inchi 6. Ambao jamaa ya mchezaji jamaa itakuwaje?
Yule kama mstimu ule nguzo.
Ah, hii siri yako sasa kwambia wote, sitaki kumsifia mmoja. Lakini mazoezi yake sisi tumeyashuhudia hapo. Anachukua tofali ya inchi 6 anapiga kichwa. Sasa hapo ukiweka huo mgusi unavunjika.
Kichwa hicho.
Maneno gani bwana?
Striker huyo.
Ah bwana, huyo ndio striker, lakini siri yako usimtaje. Wengine watakasirika, kwa nini atajwe mmoja?
Kwa mabeki itakuwaje huko?
Hapa kuna beki ya kumzuia yule. Tuombe Mungu tu miba zipungue, miba.
Kwa mabeki wa kikosi chako sasa.
Ha? Wapi huku?
Kwa mabeki wa kikosi chako sasa.
Sasa beki mwenyewe si sana sana. Haya, mwingine kashasajiliwa tayari, ilikuwa mwanzo si tunali. Sasa kuna beki ile pale tofali na lipiti. Uchukue tofali urushe na watu wadai adaiwi.
Bagamoyo hiyo bana.
Yaani ule ukuta wa Guantanamo ule. So weliko tena.
Swali liko tena.
Guantanamo ule mjomba. Maneno gani hayo unasema? Unajua kuna timu na kuna vitimu. Wale wasajili kwa shangwe sio nani, kuna watu wasajili kwa ajili ya mdomo. Unaona? Ha, mchezaji mdomo wake umekaa vizuri. Eti wachezaji wapate hisia kwenye kambi. Sasa ndo mdomo au ndo nini sasa? Ah, mjomba angalia bwana wachezaji. Unabembeleza mke wako, mke wangu kaniacha. Mtoto wa kiume nini bwana? Wewe ukisikia hata mtu wa mwanaume agombee mtoto. Sikutaki, ambia basi mama nenda. Koma, ambia naacha naenda kutafuta mwingine. Mtoto agombewi. Mwanaume mwenye kizazi lakini.
Haya bana. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki ambao nimekutana nao hapa maeneo ya Bagamoyo. Niko katika tawi la Mwembe Samaki. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na Simba yao, lakini kuna vitu ambavyo mimi na wewe wanatuacha njia panda, kwa sababu huku ni Uzaramuni ama Ukwereni. Kwa hiyo sisi Waswahili bana, wakati mwingine tunakuwa kidogo tuna shake hivi vitu hatuvielewi, lakini kwa sababu yote ni Simba ambayo imetuleta hapa. Kwa kumalizia, kuna kitu kidogo ligusia hapo kwamba swala la misumari. Hivi unaamini ile swala la misumari lipo kwenye mpira?
Ndo maana Mayele angelalamika.
Yeye alisema majini sio misumari.
Na hata maneno gani bwana hayo?
Au misumari ndo majini?
Akiingia chooni tunamuona mzee Mpili kaka kwenye sinki. Sasa hapo jamaa mpira au vipi? Mchezaji mwache huru akatafute maisha eh? Kidogo atakuondoka ugomvi eh? Kama umemzaa bwana mpira fair au unakoaje? Ukitaka kweli watoto wanatafuta maisha, waache wakatafute mpira. Mipira ya kukunja kila mchezaji anavotoka mpaka mtoe ninyi ndio mliomfundisha mazoezi. Eh? Kwa bwana miba zipo, umeona? Kama sisi leo tunazungumzia Kramo. Kaja tu hapa hata mechi moja hatujamuona. Kila siku anaumwa anaumwa mpaka leo. Mchezaji wetu yani kawika lakini hatumuoni, ndio maana safari hatuongei. Tumechukua watoto wasio na majina. Wao wenye majina waache. Wenzetu wachawi, yani miba zipo.
Kwa hiyo wewe unashauri nini hasa kwa wachezaji wenyewe ama kama mashabiki? Nadhani mna wajibu wote wa kuwalinda wachezaji wenu.
Kuwalinda bwana kiuchawi sasa hivi mpira sayansi. Si umeelewa vizuri. Kama timu bado ipo bado huko, si tulishatoka huko. Ndio maana sasa hivi utakuta timu ina CEO, ina mwenyekiti na nini, unaona. Lakini kule bado kuna mganga kienyeji yupo. Sijui na nini, mbeba majini. Sasa sio mpira huo. Mpira kama mnaingia uwanjani tucheze, tucheze. Sio mara mnapitia mageti mengine hayaeleweki, mara hivi faini kila siku. Sasa si hela zote mnazokusanya mnalipa faini. Mpira huko hivyo. Kama kweli mbungi nachezwa ipigwe mbungi.
Majini sijui nini na nini na nini, mipira ya kizamani. Ndio maana leo akina Ronaldo hataki kuja huku Ukweleni. Wanajua mchezaji mwenye akili atakuja huku nini umloge. Sababu Kramo kapiga simu kampigia Messi, bwana usiende huko, akupiga miba. Timu gani? Mara Mayele kasema Yanga. Jomba bwana ndio hivyo. Kwa hiyo bwana huku si tuwaombe tu wachezaji wetu na uongozi wetu sasa hivi uko kisasa zaidi. Waachane na mambo hayo, sio 1 2 3 haya yapo kwenye mechi zetu wenyewe za kikweli. Bwana Simba na Yanga ndio mara hivyo ni, lakini kwenye mechi zetu zingine sasa huko tulishatoka. Mambo ya uchawi sio na nini, mara hivi inakuwa sio mpira tena. Mpira furaha, mpira michezo, mpira afya nini. Mnakaa mna relax. Simba na Yanga tunategemea tuzikane. Lakini mwisho wa siku tena utengeneza bifu. Unaona bwana? Mpira sio hivyo. Mimi wa Yanga atakuja kwenye msiba wangu, wa Simba atakuja kwenye msiba wa Yanga, ndio maisha yanavyokwenda. Au unaanza kutishana wala uwanjani ukikuta kitu ambacho hakieleweki, sasa ndio nini tena? Mimi nitakuja kuomba maji kwako mjomba? Siombi. Bora nife kiu. Lakini mpira uko hivyo, mpira bwana, mpira fair fair. Ukiisha uwanjani dakika 90 maswala yameisha. Lakini sio mabifu nini nini kila wakati, sio mpira.
Yes, huo ndo utani wa kweli tunasema.
Sasa kabisa kabisa. Kwa kama kwenye mpira unaona tunamtaka Chama, si baada ya kuzaa naye watoto kibao, haya chukueni mkamalizie hivyo nini. Lakini Chama sisi tayari kashatupa faida, kama vitu kibao katupa, watoto ndio usiseme, mapacha mengi mengi. Kwa hivyo tena waende akamalizie.
Sawa bana. Bana, tukumbushe jina lako halafu tuendelee kuzungumza na wengine ambao wako hapa.
Mtaani mimi najulikana kwa Misi Mageti, jina langu kamili naitwa Misi Ali Maleo.
Ndio.
Yani hapo kuuliza tu Misi Mageti hata mtoto mdogo.
Hamis Mageti.
Au katibu wa tawi.
Ndio. Katibu. Bana, vitu hivi ulikuwa uzungumze mwanzo, kumbe nilikuwa naongea na katibu bana hapa.
Yeah.
Bana, asante sana katibu bana.
Haina shida. Tena tarehe 3, tarehe 2, tarehe 2 nafikiri tuna nini yani kwa ajili ya kwa sababu Costa hapa zinatokaga 8 kama sikosea au 10 za haraka haraka.
Haya bana, haya. Ndio.
Bila kujali ndio timu ile iliyopita mwa yangu. Sasa unafikiri kwa timu mjomba ngapi? Kama sio 65 100.
Simba Day.
Siongee kidogo kidogo. Unajua kiongee kidogo kidogo anakuloga. Hiyo Simba Day yani tunataka 20 50. Kwanza tunakesha tarehe 2. Ukifika hapa pamechafuka hapa. Baada ya kukesha ndo gari zinatoka hapa. Unajua hata barabara zote hapa zifanyage kazi kwa ajili ya Simba Day. Sasa hapo ndo timu ile ile ya nini sio ya mwingine sio kama tuna nani, ndo hivyo tena. Ndo ya chama ya 5 ile. Tunajaza gari 12. Sasa hii ya watoto.
Siri yako hiyo.
Basi mjomba.
Bana, huyo ni Khamis Mageti kutokea hapa maeneo ya Mwembe Samaki, Bagamoyo. Shukrani sana kwa kweli ambao unaendelea kutufuatilia Simba Fans TV kutoka sehemu mbalimbali. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.